Legedia. Tajiri.
Karibu bwana.
Safi, wewe ndo bosi wa humu ndani, si ndio?
Ndo mimi hapa.
Kuna kijana nilimleta hapa alikuja kuangalia nyumba. Sasa mimi nikaenda kidogo kununua sigara pale nimekosa. Kwa nimerudi sana shangaa simuone vipi kaingia ndani.
Mbona mimi sijamwona mtu yoyote akiingia huko ndani?
Mwacha masiala, ngoja nikuelezee vizuri. Unajua mimi ni dalali. Yaani mtaa wote nashangaa unifahamu. Dalali kikofia hunijui mpuzi nini? Kuna kijana nimemleta kaja kucheki nyumba. Sawa. Amevaa nguo fulani fulani ameingia huko. Sasa mimi nimeenda kununua sigara. Wewe niambie yupo wapi?
Mimi ndiye mwenye nyumba.
Ndio.
Sawa. Nachokuambia ni ukweli na ukweli mtupu. Sio, unanielewa? Sijamuona mtu yoyote akiingia huko ndani.
Au itakuwa kaingia alafu katoka. Niambie ukweli.
Sijajua, sijamuona mtu yoyote.
Tajiri nani mpuzi, haina shida. Kama labda itakuwa kaondoka, haina shida. Sawa.
Kweli.
Haina shida.
Oh.
Unajua nilikuwa nataka niingie ndani. Nikaona nyumba za watu tena kurupu kurupu nakuja naingia ndani. Bwana mimi nimesikia, nimeambiwa huko mtaani bwana kuna nyumba inauzwa. Sasa nikasema kama kuna nyumba inauzwa na mimi naye nimepiga vidili vyangu viwili vitatu, naweza nikaenda kuangalia nikalipa, ikiwezekana hata nilipe kidogo kidogo niweze kuichukua nyumba, maanake kila siku ukaa kwenye nyumba za kupanga mambo yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo nikaona nije, nimegonga pale nije niangalie nyumba, na kiukweli nilivyoiona tu nimeipenda. Kwa hiyo sina haja hata ya kuikagua. Na kusikiliza wewe tu uniambie hii nyumba ni kiasi gani, ili mradi nijue tunafanyaje.
Nyumba inauzwa. Unajua bwana, nyumba yangu hii ina thamani ya milioni 80, lakini kwa sababu na safari ya kwenda Katari imenibidi tu nifanye hivyo. Naipenda nyumba yangu lakini sina namna. Kwa hiyo nauza milioni 30.
Ha?
Nauza milioni 30.
Nilikuwa nasemaje? Hiyo bei punguze.
Nipunguze kidogo. Unaua sana lakini. Unaua sana. Basi hamna shida. Tufanye milioni 25. Milioni 25.
Nayo punguza.
Ha?
Nayo punguza.
Mbona kama unaminya sana?
Amna, yani mambo yenyewe ni magumu. Alafu unajua yani sio kwamba ni mtu mwenye hela hivyo, ila ni kwamba tu
Basi tusiongee sana. Amna huku na kule, tunakata tunaua, sipunguzi, sifanyeje, hapo hapo nakwamia hapo hapo. Tufanye 20.
sasa yani da hapo yenyewe sina ndugu yangu, ningeomba tu unipunguzie yani.
Wewe ulikuwa na shilingi ngapi?
Naona aibu hata kutaja. Lakini kwa sababu nilikuwa na yani mimi yani nikuelewesha, labda unaweza ukawa hujanielewa. Nitakulipa ila nitakulipa yani, na inawezekana hiyo bei ukawa hujaitaka hiyo, ila nakulipa kidogo kidogo yani. Ila mimi kwa sasa hivi hapa nimekuja na 3,000. 3,000. Nianze kukaa kwenye nyumba nyingine nitakuwa nakumalizia kidogo kidogo.
Yaani nyumba yangu mimi ununue kwa 3,000. Mbona umeshuka sana?
Ndio ilivyo.
Ndio ilivyo, eh? Ala.
Mimi nalalia mimi
Bye.
Nikupeleke polisi. Kitendo cha nifanya sijapenda kabisa. Huyu naye vipi tena anatembea makalio nje, anakulalamikia sijui akubali. Anataka kushtaki polisi, kuna shida?
Yule bwana aleta utani katika biashara bwana. Sawa, nyumba yangu mimi nauza milioni 30, yeye anataka kwa 800,000. Kwa hiyo nikamchukua nikamfungia humo ndani. Nikamshughulikia we, swafu kabisa. Unafikiri hata kusimama nilikopewa hawezi yule. Akisimama hivi miguu degede. Degede.
Walikuja ndugu zake hapa wanamuulizia. Kila akimuulizia mimi nawaambia hayupo. Kumbe nimelifungia humo ndani. Nashangaa sasa hivi linasimama, linakuja linasema sijui nitakupeleka polisi, nitakufanyaje sijui. Yaani hata sijui hizo nguvu kazitolea wapi bwana. Ala, ulisema unataka nyumba yangu kwa shilingi 3,000 eh? Eh? Wataka kununua nyumba yangu kwa shilingi 3,000? Ah? Basi tuingie ndani tukaandikishiane bwana.
Allah, Allah, Allah.